Ndugu zangu, kuna matatizo nimeambiwa hapa na madiwani, mengine yote si matatizo, tatizo ni ardhi, tatizo makazi hakuna. Na mimi nimeona makazi, aina ya makazi iliyokuwepo, na si makazi ambayo yalianza mwaka 2015, inaelekea ni makazi ya muda mrefu. Sasa hii inaoneshaje kwamba hii hali ilikuweko muda mrefu, lakini kulikuwa na viongozi wanaitizama, hakukupatikana maamuzi yoyote. Nikirudi Dodoma nitakuwa na mkutano na waziri wa ardhi aliyesimama hapa, waziri wa kilimo na taasisi zake zinazohusika na mashamba haya. Tuangalie uwezekano, itakavyowezekana, tutakachoweza kukipata kumega kwa ajili ya makazi. Kwa mashamba yaliyoko Siha, haiwezekani halmashauri iwe na mashamba kidogo. Kuna ufisadi, mapato hayakusanywi, na hayakusanywi kwa sababu ni viongozi wenu hao hao waliohusika kwenye hayo mashamba. Sasa haiwezekani mtu katenda dhambi arudi akageukie dhambi yake, haiwezekani. Lakini hakuna sababu Siha kuwe kuna makusanyo madogo. Wakati nakuja huku nimeliona jengo la halmashauri ya Siha linapendeza sana, na taarifa yanayotokea ndani ya hilo jengo. Mikutano haikai, ikiitishwa mikutano mwenyekiti anajiumisha, anajifanya anaumwa, haji kwenye mikutano, maamuzi hayawezekani, pande mbili zinavutana, ni ubinafsi wao tu viongozi, na haya si kwa ajili ya wananchi.